Wa baadaye.
Ah, hatari sana.
Manake wewe cha kufanya biambo, jitunze, maisha yako yawe safi, ili ukianza kuzienjoy na kuzipiga pesa zako uwe na muda mrefu wa kuishi.
Hey, yeah. Of course. Definitely. We enjoy.
Umesoma. So Castolite kama Car Band, Castolite ni watu ambao wanafanya vitu noma kabisa.
Yeah.
Tutaki tuongee sana kwa sababu kilichotokea last weekend kila mtu anajua namna gani Castolite wapo aggressive kufanya vitu vyao, vitu vinakuwa noma, viko on point.
Yeah, man.
Kwa hiyo baada ya video nadhani maombi yetu yawe ni makubwa sana, aje nani? Chris Brown sasa hamtaki Super Bowl.
Ah, tulete sisi.
Basi Castolite tunamuombeni Chris Brown Tanzania. Alienda South Africa pale mambo akawa ni mengi, naona hapa sasa hivi unajua nini? Watu wanatengeneza viwanja, unajua AFCON unakuja kuihost 2027, sio umeelewa? Kwa hiyo tutakuwa na maviwanja fulani hivi ya kinyama kabisa noma, na najua mambo ya arena yatakuwa yapo sawa. So mtu kama Chris Brown nadhani inakuwa sio shida zetu watu wa Castolite yani.
Ah.
Ameenda Chris Brown South Africa, siajabu Tanzania.
Sema inakuwaje?
Castolite washavuka. So make sure una get busy na Castolite right about now.
Okay.
Enjoy kunywa kistaarabu, umri juu ya miaka 18, huo unakuwa ndo ustaarabu zaidi.
Hairuhusiwi. Haya, usiku wa heshima na ubora ndo ule usiku ambao unakuja tarehe 14 pale. Nazungumzia usiku wa tuzo za filamu Tanzania ya 14 Februari 2026 pale Superdome Masaki, hapa hapa kwa wajanja Dar es Salaam. Tiketi sasa hivi bado zinaendelea kutoka kwa tiketi moja kwa shilingi 50,000 na unajua kwamba ili tukio litakuwa liko live, kwa hiyo tegemea kupata muziki wa live band, tegemea kuona wageni waalikwa wengi, ma celebrities, ma star, viongozi wa serikali. Kuna vibarua jamaa.
Noma sana, noma sana. Tuna connect hisia kibosi.
Yeah, meza ya watu wanane ambao mtakaa pamoja tuweze connect hisia kwa tukio hili inauzwa shilingi 350,000. Bei fulani che. Umeelewa bwana?
Yeah.
Kubefa ndo wana wanajitupa kwenye VVIP.
Sasa huko ndo hatari kaka.
Unanielewa? Hapa VIP wana ndo wanabefa kwa sababu ni milioni 2, ambapo hapa tunapata fursa ya kuweza kutambuliwa vizuri kwamba fulani amekaa pale, mnamuona yule ndo bwana fulani, Mr fulani, kampuni fulani.
Yule.
Umenielewa bwana?
Yeah.
Kwa Kinyamwezi kabisa wakati huo.
Mimi nitakuwa mbele pale kuwakaribisha tu. Welcome to Tanzania, welcome to Tafa Festival bro. Welcome. Welcome to Tanzania bro.
Kuna bodyguard nitakuja naye. Sihitaji interview. Nataka tu niweke wazi kwa sababu sio no.
Kwamba mambo ya interview no. Hapana.
Kwa sababu kuna suti yangu moja nimeiandaa.
Utaki iguswe.
Afu nina mbavu mbele nyuma kulia kushoto.
Mimi kuanzia leo mwenyewe bwana nimegundua naanza kutembea na bodyguard. Maana nishakuwa kila nitakapoenda kaka msangazaji wa Davido, kaka Davido, kaka Davido.
Oya, tukio hili litakuwa mubashara kupitia Azam TV channel ya sinema zetu. Kwa hiyo chukua tiketi yako kupitia tafafestival.or.tz/tiketi. Tafa 2025 2026 sio tu tuzo mzee wangu, ni historia ya filamu Tanzania. Yo, what's up? Nilikuwa nakwambia kuhusiana na ile issue ukasema AI. Huwezi amini mwanangu, 16 yani.
Kwanza travel. Ngoja niweke mambo sawa.
Da.
Ngoja niweke mambo sawa.
Babu hajakaza.
Ngoja niweke mambo sawa.
Hajakaza. Yamepinda.
Kaka sasa hivi naitwa kaka yake Davido. Unajua ile welcome to Tanzania bro.
Eti kaka David.
Unasema mbona bro? Yaani bro ni nini? Jamani bro hiyo ni swag au zipi? Ni swag ambayo Wanyamwezi, yeah, Wanyamwezi Marekani.
Kwamba
Unajua zile what are you doing bro?
what's up?
Let's go bro.
Yeah, what's up bro?
Umeelewa? Yeah, hiyo ni swag kama ambavyo my G na vitu kama hivyo.
Yeah, Mnyamwezi nini?
So exactly. So usije, umeelewa?
Kama kawa Mnyamwezi uko poa.
Usije ukichukulia tu kwamba bro nilikuwa naji ukakaasha hadi kwamba kakaangu Davido.
Sasa huwezi kuwa
Sababu kuna watu wananichana, acha shobo, Davido sio kaka yako bro nini bro. Jamani, unaenda mbele sasa hivi Marekani imefika level hata mdada anamuita mdada mwenzio bro. Yaani sio bro ile BRO bro, yani kuna W kule mwisho.
Haya bro.
Hizo ni slang of course mpya. Kwa hiyo Unyamwezi ukao kama hujakufikia usije ukaona watu wana shobo.
Kinyamwezi.
Inabidi upate. Kitu kingine, naomba tuweke mambo sawa. Interview na Davido
Okay.
nilifanya na nimemuuliza maswali kama matatu fulani hivi, ameyajibu kinyamwezi kabisa. Kwa hiyo
Okay. Tegemee kuiona wapi?
ipo kwenye Instagram ya 2016, sema tu vile watu walioweza kuicapture sio watu wa media Crown, alafu wametia ma watermarks. Unajua kaka, nimewafanya wapate content. Kwa wametia ma watermark kibao, huwezi kupeleka pale Crown TV, I mean Crown TZ. So pita pale Tony_16 kuna unyama, na nimesema Kinyamwezi kakagu, wewe Tanzania sema second ndomo.
Okay. Kinyamwezi kabisa. Oh yeah.
So vitu you know,
It is what it is. We going to the next level.
kaka, yani ni kwamba wewe unaweza usione kwamba nini. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo it is. Tuendelee kaka, uko unasemaje?
It is what it is. About AI.
Okay, naanza pia kutembea na bodyguard maana nimefundwa pale airport, nimejua kabisa okay, nikiwa na bodyguard wangu atapambana bodyguard kwa bodyguard, mimi nafanya kazi.
Unapiga mchongo.
Yeah.
Bana, niliona ile interview ambayo Jay-Z alikuwa anaonekana akiwazungumzia Davido, akimzungumzia Burna Boy and Wizkid.
Burna Boy.
Baada ya kuitazama, mimi unajua nimeitazama mara mbili mbili. Is this Davido, is this Jay-Z for real or what?
Jay-Z,
Sasa wakati nimekushare pale kwenye group ndo uliambia AI, nikabaki nacheka sana.
Yeah.
Yani nikamwambia hivi ni nani alifikiria kufanya kitu cha namna hii?
Kaka, yani unajua sasa tunajua Davido, Burna Boy, sijui nani ni watu wanaongelewa sana na nini.
Yeah.
Watu wanatengeneza tu vistunt ili wapate namba.
Alafu ndani amewekwa na Tyler.
Yani unajua zile AI sasa hivi imeenda mbali sana kakangu. Na sio hii ya kwanza, kuna clip nyingine ilikuwa inaonyesha kwamba unajua baada ya Olamide kusema, kuna mwaka jana alisema kwamba baada ya Fela Kuti Wizkid ndio mtu noma kabisa kutokana na influence, hits, numbers na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Na Jay-Z amezungumza ile ile.
Ile ya kwanza ilikuwa ni ya Olamide ambayo alisema kweli. Umeelewa, wakati anafanya promotion ya ile show yake ya O2 Arena aliyoifanya London.
Okay.
Yeah. Sasa watu baada ya kuona kwamba Olamide amemappreciate Wizkid kwamba after Fela yeye anamuona kama mtu ambaye ana hiyo nafasi ya juu kwenye game ya Afrobeat na vitu kama hivyo, wakaona hapana, wakaongezea sasa, sababu mjadala ulikuwa ni mkubwa sana, kama unakumbuka sisi tuliongea pia.
Oh yeah. Yeah.
So wataalamu wa mambo walipoona huu mjadala ni mkubwa, watu wanaongea vipi kuhusu Davido, vipi kuhusu Burna Boy, vipi kuhusu sijui wasanii wengine. Kwa mwana mmoja akachukua ile clip ya Olamide akaipeleka sasa kwenye mambo ya AI. Alafu Olamide akawa kama amesikia maoni ya watu nini wanasema kuhusu point aliyoisema kuhusu Wizkid. Kwa hiyo akawa anaambia sasa, Davido, unajua kwa nini Davido sijamtaja?
Okay.
Kuna 1 2 3. Burna Boy, unajua nini Burna Boy sijamtaja? Kwa sababu 1 2 3. Unajua nini nilimtaja Wizkid? Kwa sababu 1 2 3. Lakini ile video ilienda viral. End of the day watu wakaja kugundua kwamba no, sio Olamide, ni AI watu wanatengeneza na vitu kama hivyo.
AI.
Kwa hiyo usipokuwa makini mzee wangu, kuna muda Traveler Bang anaweza akawa yuko zake home, afu ukisikia The Throne hapa kinawaka, Traveler Bang yupo anafanya unyama wake, afu Bang mwenyewe hajui kama anafanya unyama, na watu wanaona live YouTube wanakuona na kila kitu kiko fresh.
Naingia chaka. Oya. Oya. Eh. Do. Du.
Sasa imeenda mbali sana kaka.
Eh bana, tutakufikia huko manake soko la ajira litapungua.
Sema mwisho wa siku nilichogundua, je, nifuatilia hata video za wasanii za AI. Umeelewa? Nilichofuatilia ni kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu.
Yeah, artificial, natural, natural.
Yaani Mungu, umeelewa? Mungu atabaki kuwa Mungu kangu. Umeona mimi ninapoongea hapa najiacha, sijui nafanya nini.
Yeah.
Hata AI wamtengeneze wamuige Tony 16 vipi? Kuna vitu utopata kwa AI utavipata kwa Tony 16 tu.
Of course.
Angalia mavideo ya wasanii. Yaani msanii anaenda kama wana monitor hivi, yani mtu anaenda hivi. Sawa, zipo AI
Una pigo zako fulani hivi uko nazo wewe tu. Untouchable.
hautozipata kwa AI kakaangu. Kwa hiyo nadhani AI inakuja kuwa kama solution ya kufanya vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa viko perfect kwa watu fulani vikae perfect, kama ambavyo autotune.
Yeah, man, you're real. Vikae.
Kwa sababu autotune sio kila msanii anatumia autotune.
Yeah. Yeah.
Ila kuna wasanii bila autotune hawawezi.
Kama na T-Pain.
T-Pain bila autotune anaweza, lakini aliitumia autotune kama moja ya symbol, kama sign yake yeye kwenye game.
Oh yeah. How about Akon?
Akon pia nitakurudisha nyuma, mtu kama Kanye West.
Kanye?
Yeah, Kanye autotune ni ngoma ambazo nyingi ni style ambayo amekuwa akifanya back in the years, kama unyama ambao anaweza akatengeneza kitu kwenye autotune na watu wakapenda wakasikia. Ilikuwa inaonekana pia pale power yake, anaonyesha namna gani mimi naweza nikaweka jambo na likaondoka. Mtu kama Travis hadi kesho, umeelewa, anapiga autotune magoma yake yote na imekuwa influenced na Kanye West.
Yeah.
So watu wengi waliamini kwamba autotune hata mtu asipokuwa anajua kuimba atapigwa brush kwenye autotune atasikika na sauti nzuri.
Naenda kupiga autotune kwa Young Jeezy.
Umeelewa? Mwisho wa siku watu wenye talent hawatopata mileage, ambao hawana talent utakuwa wanatumia autotune, lakini mwisho wa siku wangapi wanatumia autotune leo? Wachache.
Chache sana.
Umeelewa sijui? Kwa AI naamini tunao hao akina Janet Monet, sijui huyu msanii wa AI.
Yeah.
Ila kaka, wewe club gani umeenda?
Vipi kuhusiana na mwanetu Andrew Paul?
Sijui umeelewa? Point ni kwamba AI itabaki kuwa pale, lakini haiwezi kufanya kitu bila akili natural ya binadamu ya kuelekeza nini kifanye kwa kile kitu ambacho binadamu anakihitaji.
Nikifanyike. Yaani akili bandia itaendelea kufanya kazi pale inapobidi.
Kaka, umeshakuwa bandia. Yaani umenielewa? Umeshakuwa bandia.
Walete kati.
Kinachotokea ni kwamba wewe kama ni video director, hakikisha unaisoma vizuri AI.
Sio, umenielewa? Hakikisha unasoma vizuri AI, vile vitu ambavyo unaviona wanafanya Wanyamwezi Ulaya na wewe vifanye Bongo, mrekodi vizuri msanii, lakini tengeneza udambu mwingine ambao utakuja kuongeza tu nakshi.
Unaielewa. Oh yeah. Haya, tupate Castle Light.
Tunakunywa na Kinyamwezi kabisa, kwa sababu kila mtu anajua Castolite ni kinywaji ambacho sio tu cha Kitanzania, ni international brand, ni brand ambayo imeshafanya mambo mengi makubwa. Kwa hiyo kuna namna ukiwa unatumia brand yenye ukubwa, wewe mwenyewe kuna namna unajihisi mkubwa. Wataalamu wanakuambia kaa karibu na waridi unukie. Exactly. So ukiwa unawaza mambo makubwa, unatamani kuwa mtu mkubwa na kufanya vitu vikubwa, na kushauri anza ku get along na vitu vikubwa.
Yeah.
Castolite wanakwambia ni watu ambao wamefanya experience tofauti. Amekuja Future hapa, akaja sijui Davido juzi, wamempeleka sijui Travis wapi, Sean Paul alishokuja.
Yeah, Sean Paul shakuja.
Kwa ni watu wanafanya vitu vikubwa. Cha kufanya get busy nayo. Unaenda kwa Mangi, sehemu yoyote ile duka ambayo unajua unaweza ukapata Castolite, waambie wakupatie. Sasa hivi humu ndani studio sisi tunasikia baridi, mnajua kipupwe cha dunia.
Yeah.
Kwa hiyo wewe uko nje inawezekana unasikia kijoto fulani, chukua ya baridi. Ila kama ingekuwa zinakuja kwa kimuda cha baridi, chukua ya moto ili uende nao sawa.
Yeah, true. Yeah, exactly.
Cha msingi kunywa kistaarabu, uwe na umri juu ya miaka 18.
That's it. Bana, leo kwenye Choosing Day Edition.
Man, I like that. That's it. Yeah.
That's it.
Yeah.
Leo kwenye Choosing Day Edition imekuwa noma sana, tumeenjoy sana hii tarehe 10 Kenya mwezi kabisa. Kwa niaba ya wanawake ambao walikuwa wanasikiliza kuanzia 9 la asiri, sasa hivi tuna sign out. Na kwa sababu gani tuna sign out? Inabidi kasri lije likae hapa likudavulie michongo ya kiserikali uweze kuelewa mambo yanavyokwenda, uijue nchi yako, uone na uzalendo, usikae kae tu kirea au vipi bana?
Si ndio? Kinagaubaga. Jamani.
Ndio maana mashuleni wakati tunasoma tulichapwa civics, uraia.
Uraia.
Napaswa ujitambue, ujue mambo yako vipi, madawati yamewekwa vipi pale shuleni, namna gani maji yanatiririka, unanielewa bwana, namna gani mifugo inagawa nyika.
Sasa unaambiwaje? Kaka, hapo ni taarifa nimepata sasa hivi. Jaguar, unajua ana bifu zito na 50 Cent.
Yeah, I know that.
Kakutana air kwenye ndege, sio airport, ndani ya ndege kakutana na Tony Yayo, kijana wa 50 Cent.
Oh,
Sasa unaambiwa anataka kuzichapa hapa Jaru kakwidwa. Kinachotokea ni kwamba Jaru sijui amejisikiaje. Kachukua mto kamgonda Tony Yayo.
Ah.
Tony Yayo kaona sio kweli. Mimi nakufuata hapo mdogo wangu tunaishi. Kwa hiyo ndio kinachoendelea hapa, watu wanapigana kwenye flight.
That's it, that's it.
Noma sana.
I like that. Kama iwe mbwai, iwe mbwai.
Bwai.
Oya, kwa niaba ya hapo sasa ndo nimeona Big Boss ameandika transaction imefikia wapi, nikachanganyikiwa.
Hapa angalia.
Bana, kwa niaba ya Deep Planet Lesser City, mimi ni Traveler Bang, niguse pale Instagram na TikTok Traveler Bang kama neno moja TRAVELLERBANG Tony 16 DJ Chick TZ Kinyamwezi, na DJ Chick anafunga na sisi hivi.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.